Bwana, Yanga imeondoka jana kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wake dhidi ya Club Africain ya pale Tunisia, na moja kati ya mambo ambayo yanasubiriwa kwa hamu ni kuona kama Yanga wanaweza kufanya kile ambacho hawakuweza kukifanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwenye mchezo wa kwanza ambao ulitoa sare ya bila kufungana. Yanga wanakwenda wakiwa wana kumbukumbu mbaya sana ya kupoteza mchezo kama huu kwenye hatua ile ya kombe la shiriki la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Walipoteza kwa goli 1 kule Sudani baada ya kutoka sare ya goli 1-1. Yanga wameondoka na matumaini mengi sana, na ukiwasikiliza baadhi ya wachezaji wa Yanga, ukisikiliza pia baadhi ya viongozi wa Yanga, wanaamini kwamba huenda wakafanya jambo ambalo hawakulifanya hapa kwa Benjamin Mkapa. Sasa nataka kidogo tuzungumze mambo ambayo wanaweza wakayafanya ambayo yanaweza kubadilisha yale matokeo ya Dar es Salaam ambayo walipata ya bila kufungana. Kwanza, lazima Yanga wakubali kwamba walicheza mpira mbovu kwenye mchezo wa kwanza, na ili ufanikiwe lazima wabadilishe mfumo mzima wa mchezo ambao waliucheza siku ile ya kwanza. Lakini cha pili ambacho lazima Yanga wakikubali ni kwamba kuna maeneo ambayo ni butu kwenye eneo la Yanga, nikiwa na maana ya eneo la ushambuliaji la Yanga likiunganishwa na eneo la kiungo la Yanga halikuwa kwenye muunganiko ambao tumeuzoea kwenye michezo ya ligi. Bado wana shida ya jinsi ya kutoa mpira katikati kupeleka kwenda kushambulia na hatimaye kupata magoli. Kwa hiyo nadhani wakifanyia kazi eneo hilo wanaweza kupata matokeo. Lakini pia kuna haja sasa ya Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Yanga huyu ambaye pia ni raia wa Tunisia, kufikiria namna ya kutumia washambuliaji wawili. Tumeshuhudia mechi za kimataifa hizi akimtumia Mayele peke yake. Mechi za Zalani na za Zalani mbili alifanya vizuri, lakini mechi za Al Hilal zote mbili matumizi ya striker mmoja hayakuwa na faida sana kwa kocha, kwa sababu tumeona Mayele amekuwa anahangaika sana peke yake, na endapo timu pinzani ikifanikiwa kumkaba ama kukaa na Mayele vizuri, timu imekuwa inakufa kabisa pale mbele. Kwa hiyo nadhani ni muda wa kufanyia kazi kwenye mazoezi kwa hizi siku ambazo zimesalia, kuona namna gani wanaweza kumtumia Mayele na Makambo kwa wakati mmoja. Nadhani wanaweza wakapata kitu kingine kipi ambacho hatujawahi kukiona Yanga kwenye mechi za ligi hizi. Kumtumia Mayele peke yake nadhani ni sahihi kwa sababu aina ya beki ambazo wanakutana nazo, lakini kwenye mechi za kimataifa hizi kidogo imekuwa ni ngumu kwa sababu wanakutana na mabeki ambao wana uzoefu mkubwa, wanakutana na mabeki ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya hivyo. Kwa nadhani Nabi anaweza akafanyia kazi hili, kama atafanikiwa kwenye mazoezi linaweza kwenda kumsaidia. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi, lazima Yanga wacheze kwa tahadhari kubwa. Kwanza kwa sababu Waarabu wanacheza aina zote za michezo, wanacheza michezo ya nje ya uwanja, wanacheza michezo na ndani ya uwanja. Lakini kwa bahati nzuri nimependa Yanga wamegundua hilo na wamewahi mapema kwenda kufanya marekebisho. Kwa hiyo kwenye issue ya kucheza michezo nje ya uwanja ndani ya uwanja, Yanga wanahitaji umakini mkubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia, ukiwasikiliza Kipanga ambao walikwenda wakacheza wakafungwa goli 7, kuna mambo ambayo wanadai yalifanyika nje ya uwanja ya kuwatengenezea mazingira ya wao kuingia kwenye mfumo wao. Nadhani Yanga wana uzoefu mkubwa na michuano ya kimataifa, lakini pia wanaweza kupata uzoefu kwa wenzao ambao wameshafanikiwa kwenye hilo, wakaweza kuzuia hilo. Nadhani hayo mambo matatu yakifanyiwa kazi ya uwanjani na ya nje ya uwanja, Yanga wanaweza kupata ushindi. Muhimu zaidi ni Yanga ana faida ya kutokupata matokeo ambayo sio mabaya. Hana goli na Club Africain hana goli, kwa hiyo ni faida nzuri kwao. Hayo ndio ya kwangu kwa leo bana. Nimeona nizungumze kidogo kuhusiana na hilo kabla mchezo wenyewe hujachezwa. Tutakuwa tunakutana hapa kila siku, kila saa kwenye maandalizi ya mchezo fulani, au kama kuna jambo fulani la kimichezo au jambo fulani la kijamii, tutakuwa tunazungumza kupitia YouTube ya Msaka Habari. Unaweza ukaipata Msaka Habari TV ipo YouTube, lakini pia unaweza kunifuata kwenye Instagram ya Exaudi_Msaka_Habari. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu sana kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, tutakuwa huko.